Mwenye ilani yake yuko hapa bila kusema chochote. Ndugu zangu wa Tanzania inaenda kuweka historia katika kipindi hichi ambacho leo hii tumekuja, kama taarifa ilivyosema juu ya mradi huu ambao Daktari Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake ya dhati ameamua utekelezeke. Katika kipindi hichi cha karibuni ambapo mimi naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Jambo la kwanza, tunaona Tanzania inavyosonga mbele katika upande wa viwanda na biashara kwa kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, naomba niseme mradi huu unaenda kufungua historia kubwa kama walivyosema pale watu wa awali. Jambo la kwanza, mradi huu kwanza tathmini yake iliyofanyika ambapo idadi ya fedha takriban bilioni 14.48, hizi ni fedha za fidia. Lakini hata hivyo kama ilivyosemwa bilioni 6.2 fedha hii inaenda kwa wananchi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sasa tunaenda kufungua katika utekelezaji wa mradi huu. Tanzania inaweka historia katika mradi huu wa kwanza mkubwa katika upande wa magadi soda. Nchi yetu kwa miaka mingi imekuwa ni mpota mkubwa, mwingizaji mkubwa wa madini haya kwa ajili ya shughuli za viwanda. Viwanda vyetu vya vioo, viwanda vyetu vya sabuni, viwanda vyetu vya nguo, viwanda vyetu vingine vya madini, hasa katika upande wa madini wa usafishaji, upande wa petroli. Hii kazi ni kubwa, sasa tunaenda kufungua nchi yetu kwa mradi huu mkubwa. Dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ndugu zangu wanaengaruka, ndio maana ameamua kutoa fedha hizi ambao wananchi wake sasa wanaenda kulipwa fidia. Lengo kubwa ni kwamba mradi utekelezwe, lakini haki za wananchi ziweze kulindwa. Tunakumbuka ni kwamba wakati mwingine kuna miradi inatekelezeka, fidia haitolewi kwa muda unaokusudiwa. Lakini katika kupitia mradi huu Mheshimiwa Rais amesema katika kipindi cha awamu yake, katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, ajenda ya kwanza kumjali wananchi. Na hili naomba niwapongeze sana ndugu zangu wana Monduli, niwapongeze sana ndugu zangu wa Engaruka kwa fedha nyingi ambazo zinaenda kutekeleza na kuhakikisha mnalipwa fidia kwa ajili ya utekelezaji mradi huu. Kama tulivyosema pale awali kupitia taarifa mbalimbali, mradi huu sasa maana yake ni nini? Unaenda kutekeleza viwanda viwili vikubwa kwa awamu ya kwanza. Kwa lengo kubwa ni kwamba viwanda hivi vitakuwa viwanda vya msingi vikitakachochochea viwanda vingine funganishi vya mradi huu. Matarajio yetu makubwa kwa wilaya ya Monduli, tunategemea eneo la Engaruka litabadilika sana, na hasa katika uwekezaji. Wana Monduli, ni waombe jiandaeni na mabadiliko makubwa katika eneo hili. Maana yake eneo hili litakuwa ni kivutio mbalimbali hasa cha utalii, lakini sehemu ya biashara. Eneo hili watu wengi watakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya shughuli mbalimbali za maendeleo. Lakini waombe wana Monduli, katika fursa hii ya huu mradi mkubwa, ni waombe tuwe kipaumbele cha kwanza kuchangamkia fursa pale baina ya kazi zilizobainika zile ambazo tunaweza kufanya katika upande wetu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo Mheshimiwa Rais yeye ndio mwenyekiti wake, katika kipindi hiki cha karibuni katika utekelezaji wa mradi huu chini ya shirika letu la NDC, jambo la kwanza, utoaji wa fidia ya shilingi bilioni 15.4 ambazo zimeelekezwa katika mradi wa Liganga na Mchuchuma. Mradi ule ulikuwa ni mradi wa historia wa siku nyingi, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kutoa fedha kwa ajili ya kulipa fidia wananchi wa Liganga na Mchuchuma. Ikawa hiyo haitoshi, katika utekelezaji wa miradi mkakati, Daktari Samia Suluhu Hassan ameelekeza na hivi sasa mkataba mwingine umesainiwa mradi wa Maganga Matitu ambao huu unaenda kuzalisha chuma hali kadhalika. Eneo la tatu la mradi huu ni hili, ndugu zetu wa NDC, na hakika mkurugenzi wetu wa NDC naomba nikupongeze sana. Wewe na wakurugenzi wenzako ambao mko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, ninaona sura ya maendeleo kupitia kwenu. Utekelezaji wa mradi huu unaenda kuweka historia ambayo muda mrefu sana watu walihangaika. Miaka takriban 20 ambao mradi huu ulikuwa ukizungumzwa katika majukwaa mbalimbali. Leo hii sasa fidia inatolewa, mradi unaenda kutekelezwa, vijana wapate ajira, uchumi uweze kutengenezeka. Ndugu zangu, naomba niwaambie, katika upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuona matarajio yake kwa Watanzania waweze kupata fursa kubwa ya maendeleo, kwa lengo kubwa ni kwamba washiriki vizuri. Ndio maana lengo kubwa la uzalishaji wa ajira, hatuwezi kupata ajira bila kuwa na mipango sahihi ya kuwekeza, na hasa katika upande wa viwanda. Malengo ya Mheshimiwa Rais ambayo muda wote ameainisha ni kuhakikisha kwamba upande wa uwekezaji na viwanda ufanye vizuri ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwahakikishie wana Monduli, dhamira hii ya Mheshimiwa Rais ambayo leo hii nimekuja kumwakilisha, Leo hii ndio inajionyesha katika eneo hii ya tarafa hii na kata hii ya Engaruka, ambalo kubwa ni kwamba wananchi wa Engaruka wanaenda kuweka historia wakiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika upande wa maendeleo. Ndugu zangu, naomba tujiandae. Kama nilivyosema, Naibu Waziri wa Ardhi amezungumza jambo kubwa sana, swala zima la kuweka matumizi bora ya ardhi. Lakini sio hivyo, kupitia mradi huu naomba niwaombe tena kwa mara nyingine, kupitia ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri na ofisi ya ardhi, hakikisheni eneo hili mweke vizuri mipango miji, kwa sababu tunatarajia kwamba eneo hili watu watakuja kujenga hoteli na uwekezaji wa aina mbalimbali. Kufanya hivyo, lazima tuhakikishe mji wetu huu tunauandaa vizuri kwa ajili ya kupokea mradi huu. Tukifanya hivi, tutakuwa tumejitendea haki sana sisi wa Tanzania, sisi wana Monduli na sisi wana Engaruka. Ndugu zangu, nchi yetu ukiangalia changamoto kubwa ilikuwa ni kutumia fedha za kigeni kwa ajili ya kuagiza malighafi. Leo hii nyie wana Monduli, nyie wana Engaruka, mnaenda kwa watu wa kwanza ambao eneo lenu linaenda kutumika katika kupunguza matumizi ya fedha za kigeni kwa lengo la kukuza uchumi wetu, ambao siku zote tumezungumza serikali dhamira yake kuendelea kuongeza pato letu la taifa. Upande wa viwanda sasa hivi mchango wake ni takriban 8%. Matarajio yetu makubwa ni kwamba kupitia uwekezaji huu na uwekezaji mwingine wa viwanda, sekta hii ya viwanda iweze kuongeza uzalishaji wake au mchango wake katika pato la taifa mpaka kufikia wastani wa 10% itapofika mwaka 2030. Dhamira hii haiwezi kufikiwa bila kuwa katika kuhakikisha tunashirikiana kwa pamoja, ambalo mwisho wa siku ni kwamba nchi yetu isonge mbele. Ndugu zangu wana Engaruka, mradi huu una faida nyingi. Jambo la kwanza ni kwamba mmezungumza, na naomba nishukuru kwa ile risala iliyoletwa pale mezani, ajenda ya barabara. Barabara kutoka Mto wa Mbu mpaka hapa takriban kilomita 51 kwenda 54, ambayo hii serikali imeweka katika mpango wa kuhakikisha barabara hii inatengenezwa kwa lengo kwamba mitambo iweze kupita. Eneo lingine ni eneo la maji, na ndio maana wizara za sekta zote zimekuwepo hapa kuhakikisha eneo la Engaruka linakuwa na mradi ambao utatosheleza wananchi wa Engaruka, lakini hali kadhalika katika eneo la viwanda. Eneo la tatu ni mradi wa umeme ambao hapa wataalamu walizungumza. Hapa umeme wetu huu ni umeme wa kawaida wa kuwasha taa, wa kuwasha umeme wa kawaida, kupiga pasi. Lakini umeme huu hausapoti viwanda vikubwa. Ndio maana serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika dhamira yake hii imeona ni kwamba sasa ilete ule umeme mkubwa wa KV 33 ambao eneo hili itakuja kubadilika zaidi kwa ajili ya upande wa uwekezaji. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, wakati tunapita katika maeneo haya, wakati mwingine changamoto zinajitokeza, na hasa changamoto wale maadui wa uchumi wa nchi yetu. Kumbukeni kama ilivyosema historia, mradi huu kati ya 2004 mpaka 2006 mradi huu haukutekelezeka katika ziwa Natron kwa sababu ya changamoto inaonekana ya kimazingira. Leo hii dhamira ya serikali imefanya utafiti wa kutosha kuona kwamba eneo la bonde la Engaruka linafaa. Lakini mkuu wa mkoa nikwambie, juzi hivi takriban wiki moja, watu walikuwa wanakesha mitandaoni kuzungumza kwamba Tanzania inaenda kutekeleza mradi kwa ajili katika ziwa Natron, wataenda kuwa flamingo, wataharibu mazingira. Maana yake ni nini? Hawa ni maadui wa uchumi wa nchi yetu. Jambo mtu hata alielewi, lakini anatoa taarifa tena kwa kujinasibu. Niwaombe ndugu zangu wa Engaruka, ndugu zangu wa Monduli, lakini ndugu zangu wa Arusha, wakati tunaenda kuwekeza mradi huu tufahamu huu ndio uchumi wetu kwa wananchi mmoja mmoja, lakini kwa taifa kwa jumla. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imejipanga kuhakikisha mradi huu unatekelezeka vizuri kwa lengo kubwa ni kwamba tukuze uchumi wetu, lakini tuwasaidie wananchi wetu wa Tanzania. Lakini eneo la pili ni swala zima, wakati tunaelekea katika mradi huu, mkuu wa mkoa wa Arusha hivi karibuni Wizara ya Viwanda na Biashara inaenda kuzindua mpango mkubwa wa ujenzi wa viwanda wa miaka 5 ambao lengo lake ni kujenga viwanda 948. Katika viwanda hivi imani yetu kubwa sasa safari imeanza kabla hata mpango haujazinduliwa. Niwaombe sana watu na wadau mbalimbali tuchangamkie katika ujenzi wa fursa, hasa upande wa viwanda. Lengo kubwa ni kwamba tusaidie vijana wetu ambao wanapata ajira. Lingine, mkurugenzi NDC Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa fedha, na fedha hizi za fidia niwapongeze sana. Tokea jana mmeanza mchakato wa kulipa fidia na fedha zipo. Maelekezo yangu ni kwamba mchakato wote wa ulipaji wa fidia kwa wananchi wa Engaruka usizidi tarehe 15 mwezi wa pili. Wananchi wote 599 ambao wanaguswa na fidia, utaratibu wake usizidi tarehe 15 mwezi wa pili.
Ikizidi hapo huenda singine kama kuna matatizo mengine. Lakini kama hakuna matatizo, tunataka wananchi hawa sasa wapate fidia yao, waende kuanza maisha yao kama Daktari Samia Suluhu Hassan alivyokusudia. Na hili sina mashaka, NDC ninafanya vizuri, outstanding performance, sina mashaka na ninyi. Lakini hata hivyo fuatilieni kama kuna malalamiko yoyote na kama yana ushahidi, serikali haiko kumdhulumu mtu yoyote. Serikali nia yake ni kuhakikisha kwamba haki ya kila mwananchi inazingatiwa na inapatikana. Kwa hiyo naomba niwahakikishie ndugu zangu wa Monduli, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imejipanga kimaendeleo, imejipanga kulinda haki za watu, imejipanga kuhakikisha kwamba wana Monduli, wana Engaruka wanakuwa wameingia katika historia ya ujenzi wa mradi mkubwa ambao utaweza kubadilisha uchumi wa nchi yetu. Tarehe 27 mwezi Desemba mwaka 2024, siku chache zilizopita, Tanzania kupitia shirika letu la NDC iliweza kutangaza mradi huu kwa ajili kuvutia watu mbalimbali waweze kuja kuwekeza. Naomba niwaambie Watanzania, katika mradi ambao umetangazwa ndani ya muda mfupi, wawekezaji mbalimbali wamejitokeza wenye hamu duniani kote, wale wa ndani na nje ya nchi ambao wamejitokeza kuja kuwekeza ni mradi huu wa Engaruka. Mkuu wa mkoa, mradi huu umeleta maajabu. Applicants mpaka sasa ni wengi wamejitokeza katika mradi huu. Maana yake nini? Ni jambo nyeti duniani ambao sisi wa Tanzania tumelipata, tuna kila sababu kulitumia vizuri. Imani yangu kubwa, tunaomba sana na hasa kuhakikisha kwamba mpango mchakato baadaye, hakikisheni kwamba wawekezaji wanaopatikana wasiwe makanjanja wakaja kukwamisha mradi huu. Lengo kubwa ni kwamba tunataka mradi huu ulende kuhakikisha matunda yake kama Daktari Samia Suluhu Hassan yalivyokusudia. Kubwa zaidi ni waombe wananchi ushirikiano kwa muda wote, na hasa katika upande wakati wa utekelezaji wa mradi. Mradi huu utahitaji ushirikiano usiokoma kutoka kwa wananchi. Imani yetu kubwa, wananchi wa Engaruka, wananchi wa Monduli watahakikisha kwamba mradi huu unaenda kuweka historia katika maeneo haya. Ndugu zangu, leo hii tunapoanza mwaka 2025, katika habari njema ya mradi huu, tuna kila sababu kujipigia makofi wote. Piga makofi tafadhali. Lakini tuna kila sababu kumpigia makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ameamua kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele na kuwa nchi ya mfano. Sasa inaingia katika historia katika nchi zinazozalisha malighafi hii muhimu kwa ajili ya ujenzi wa viwanda. Imani yetu kubwa, utekelezaji wa mradi huu utasaidia kuhakikisha kwamba unaleta unafuu hata kwa uzalishaji wa bidhaa, kwa sababu naamini magadi soda yatazalishwa hapa ambayo ndiyo malighafi adimu na muhimu katika uzalishaji wa bidhaa, utasaidia hasa kupata bidhaa nchini mwetu zenye thamani nzuri ya manunuzi kwa ajili ya wateja wetu, lakini hali kadhalika kuhakikisha uchumi wa nchi yetu unasonga mbele. Naomba kuchukua fursa hii kuwashukuru wote katika njia moja au nyingine walioshiriki katika mradi huu. Kama nilivyosema awali, kila mtu niliowataja awali mmekuwa watu wa mfano kuhakikisha kwamba mradi huu unasonga mbele. Naomba niwaombe ndugu zetu wa vyombo vya ulinzi na usalama katika utekelezaji wa mradi huu, naomba tuongeze ulinzi na usalama. Tutakuwa na wageni wengi wanatoka mbalimbali kutembelea maeneo haya. Katika eneo hili, katika kuweka trust ya nchi yetu, heshima ya nchi yetu kama ilivyo nchi siku zote, katika upande wa ulinzi na usalama, niwaombe kamati za ulinzi na usalama na vyombo vyote vya ulinzi, hakikisheni kwamba wageni wote wataokuja hapa wanakuwa salama na tunashirikiana vizuri kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele. Lakini pili, niwashukuru viongozi wote wa ngazi za chini kama nilivyosema, kwa sababu wao ama ninyi viongozi wa chini ndio muhimu sana ambao mnasaidia kuhakikisha kwamba utulivu katika maeneo haya yanapatikana vizuri. Niziagize taasisi zangu za Wizara ya Viwanda na Biashara, zile ambazo zitakuwa katika njia moja nyingine zitawezesha utekelezaji wa mradi huo, fanyeni kazi kwa nguvu zote. Imani yetu, taasisi yetu ya BRELA ambayo mtendaji mkuu wake yuko hapa, kuna usajili wa makampuni wengine unahusika, hakikisha tunasonga mbele. TanTrade ambao kuna watu watakuja kwa ajili ya kongamano za kibiashara, eneo kubwa la kutangaza ni mradi wetu huu. FCC ambao mna kazi kubwa ya kufanya meja katika viwanda huko au maeneo mengine, hakikisheni eneo hilo nalo mnalifanya vizuri. Chuo chetu cha CBE ambao kinaongezwa na Profesa Dada, mmemuona hapa mtanashati, niseme nini, ambaye kazi yake ni kuzalisha vijana ambao watakuja kuhakikisha wengine wanapata maarifa ya kibiashara. Songa mbele. Tuna imani hakuna kitachoharibika katika eneo hilo. Hakuna hata taasisi moja ambayo haihusiki katika eneo hili la mradi huu. Sasa niwaagize, hakikisheni tunakuwa facilitators wa mradi huu. Mradi usonge mbele, uondoe changamoto mbalimbali. Na yule wa baraza la ushindani, ambao anahusika na kuangalia migogoro mbalimbali, utakuwa na kila sababu kuwa karibu kuhakikisha kwamba jambo lolote linahusu masuala ya migogoro ya kiushindani ambayo inakuja kwako, hakikisha unasimamia vizuri. Hatutaki jambo likwame katika mradi huu wa kihistoria ambao Daktari Samia Suluhu Hassan dhamira yake iweze kufanya vizuri. Wenyeviti wa bodi ambao wengi wengine mmepata uteuzi hivi karibuni, hii ndiyo kazi ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Niwaombe katika bodi zenu, tukiwa tumewapa dhamana, kwa upande wangu mimi mkiwa mnanisaidia, hakikisheni bodi hizi katika jambo mnalifikiria ni miradi hii ya kielelezo ambayo mwisho wa siku ni kwamba iweze kupanua uchumi wa nchi yetu. Dhamira yetu Wizara ya Viwanda na Biashara, GDP yetu sasa hivi ni bilioni 80 hivi sasa. Imani yetu kubwa kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara tutaongeza pato letu na kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele katika upande wa maendeleo. Sambamba na hilo, niwaombe ndugu zangu wananchi, katika utekelezaji wa mradi huu, katika huduma za kijamii ambazo zile zitakuwa zimeathirika katika upande wa mradi, zote Daktari Samia Suluhu Hassan atazijenga wananchi wanapoenda kuishi. Hii ni dhamira Mheshimiwa Rais, ikiwepo vituo vya afya, zahanati na upande wa elimu. Mradi huu maana yake unakuja kubadilisha sura halisi ya mkoa wa Arusha, lakini wilaya ya Monduli na hali kadhalika eneo hili la Engaruka. Ndugu zangu, niwashukuru sana. Niwashukuru kwa sababu mkuu wa mkoa, mimi katika sehemu eneo langu hapa nimefika mara nyingi zaidi. Na siku zote nikifika ninaona jinsi gani wananchi wa Engaruka, wananchi wa Monduli wanaohitaji mradi huu. Hongereni sana ndugu zangu wa Monduli, hongereni sana ndugu zangu wa Engaruka. Niwaombe watu wengine tuweke uaminifu na tusizue jambo ambalo lisiokuwepo. Yule mwenye haki yake atapata haki yake, lakini mtu kama hana haki asilazimishe haki, ni dhambi kubwa kwa Mungu. Imani yetu ni kwamba sote tutakuwa watiifu katika utekelezaji, na hasa kama serikali ilivyofanya kuleta fedha nyingi kwa ajili ya mradi huu. Wanahabari, niwashukuru sana. Toka utekelezaji mradi huu, vyombo vya habari mlikuwa mkitoa taarifa mbalimbali, mkijua mradi huu unatengeneza uchumi wa nchi yetu. Niwashukuru sana. Kila muda naona waandishi wa habari mnazungumza mradi wa Engaruka, mnatoa takwimu za Engaruka, faida za Engaruka, ambayo hili kubwa, ndugu zangu wanahabari, ndio ujenzi wa taifa letu. Na mimi katika kazi zangu naomba niwapongeze sana waandishi wa habari, mnalisaidia sana taifa letu hili katika kusonga mbele, utoaji taarifa sahihi kwa ajili ya maendeleo yetu. Imani yetu kubwa, kila mmoja atatimiza wajibu wake kwa ajili nchi yetu iweze kusonga mbele kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Baada ya haya machache sana ya siku ya leo ambayo nimezungumza hapa kwa niaba ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa naomba kusema kwamba uzinduzi, niko tayari kwa ajili ya kuanza zoezi la uzinduzi wa utoaji wa fidia kwa wananchi wanaoguswa na mradi wa Engaruka. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ubariki mkoa wetu wa Arusha, ibariki wilaya yetu ya Monduli, bariki eneo letu la Engaruka. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante.
Ni hotuba ndefu ya Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Suleiman Jafo akizungumza na wananchi wa Engaruka chini, lakini vile vile wananchi wa Mbashi, kijiji cha Mbashi, na kikubwa zaidi ni katika uzinduzi huu wa kupisha mradi wa Magadi Soda, na sasa viongozi hapo wakijipanga na zaidi sasa ni wakati waziri wa viwanda na biashara Dr. Suleiman Jafo akitekeleza uzinduzi huu na kukabidhi baadhi ya nyaraka kwa wale ambao tayari wamekwisha pata pesa zao ambao ni takribani watu 50. Tusikilize na namna ambavyo basi wanapokea nyaraka hizo.
Baada ya mwingine watakuja hapa mbele. Afisa aliyoandaliwa kwa ajili ya kusogeza nyaraka, naomba ajiandae.
Asante. Hawa ni baadhi, mfano tu tunawatolea baadhi ya watu ambao wamepokea fedha hizo za fidia, na tunaanza. Asante. Pamoja naye Runda Komoro. Asante. Pamoja naye Papa Kidedia. Asante. Pamoja naye Narikungera Lemetete. Asante. Pamoja naye Namurungepeni. Namurungepeni. Asante. Pamoja naye Nolikidotu Nganyiti. Nolikidotu Nganyiti. Adairu ya Ntabau. Mheshimiwa Waziri, hawa ni baadhi tu ambao kuna wengine hawajaweza kufika hapa.
Ndugu zangu, kwa vile Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo kamati ya Bunge imefanya kazi kubwa sana, naomba hati moja niikabidhi akiwa na makamu mwenyekiti hapo kwa kazi yao kubwa wameifanya katika mradi huu na miradi mingine.
Haya, nani anakuja kupokea kwa mwakilishi? Aje mwakilishi.